Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita msimu wa kwanza naongelea sehemu ya pili, tulishia pale ambapo tukiwa tuko ndani ya nchi ya Israeli, shirika la ujasusi la Mossad lilikuwa linaendelea kutafuta namna ya kuweza kumfanya Matayo Murumbi aweze kufunguka na kusema yale mambo ambayo angeweza kuwasaidia kumpata Habiba Jawadi na wafuasi wake. Walishindwa baada ya kumpa mateso mengi ya kila namna, lakini jamaa hata kutoa sauti marufuku. Lakini siku moja akatengeneza mazingira kwamba kachalo mmoja jasusi wa Mossad akaenda kuanzisha mahusiano na mke wa Matayo Murumbi. Wakatega video kamera za live kabisa kule chumbani kwa Matayo Murumbi kumuonesha jinsi mke wake alivyokuwa anakula raha na kijamaa huyo hakutoka Mossad. Wakamwambia kama ukileta za kuleta basi tunaweza kuitikisa familia yako saa yoyote na dakika yoyote ile. Matayo Murumbi akawa tayari kuwasaidia, lakini akawapa masharti moja, ni kwamba kama mnataka niwasaidie kuweza kumpata Habiba Jawadi basi mniahidi kwamba mtaniacha huru mara baada ya kuwapa taarifa hizo, na kama mtakuwa tayari kuniacha huru basi nitawasaidia. Waliomba Matayo Murumbi aweze kutolewa katika ukumbi ule wapate kujadili kidogo, na baadaye walinzi wakawa wamemfuata tena Matayo na kumrudisha. Wakati huo Matayo alikuwa anawaza kwamba aliwaza yafuatayo akiwa pale nje kwamba nimewabana vizuri sana. Wana shida na Habiba Jawadi, hivyo hawana ujanja wa kukataa. Lazima wataniachia huru tu pale nitakapokuwa nimefanikisha kazi yao. Hata mimi pia namtafuta sana Habiba Jawadi. Huyu kama bado yuko hai, ataendelea tu kufadhili makundi mbalimbali ya magaidi na hakika mkubwa kwamba lazima atarejea Tanzania na watatengeneza mtandao wao. Hii nafasi nimepata ya kuweza kumaliza na kumaliza kabisa nguvu ya kikundi cha IS. Akawaza Matayo, na mlinzi ambaye alikuwa akimlinda akapewa maelekezo ya kuweza kumrejesha Matayo ndani. Kilichoendelea msikilizaji, kwa kutulia nitakujuza katika sehemu hii hapa ya tatu. Mtunzi ni Patrick CK, director Owen ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix tunapata simulizi bure kabisa, ifuatilie mpaka mwisho. Ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili inshallah na kuendelea. Lakini pia ndani ya S-Mix hapo kuna unapata simulizi bila kusubiri, au sio bana? Tembelea kila siku utakuta sehemu ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne, ya tano na ya sita zikiwa zimewekwa kwa bei ya rejareja. Afu baada ya hapo itakuja kuwekwa msimu mzima mwanzo mpaka mwisho. Unaweza kulipia kwa bei ya jumla na ukapata mpaka mwisho. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kujua katika sehemu hii hapa ya tatu, maisha na kifo cha Melanie Chuma. Matayo, tumefanya majadiliano mafupi tukiwashirikisha pia viongozi wetu wa ngazi za juu na wamekubali ombi lako, lakini endapo kama utatupa taarifa zitakazotusaidia kuweza kumpata Habiba Jawadi. Sawa, basi ninataka uthibitisho wa barua iliyosainiwa na waziri mkuu, kwa sababu naweza kuwapa taarifa za kuwasaidia alafu mkaniua au kunirejesha gerezani. Akasema Matayo. Matayo, nasikitika kwamba hicho unachokitaka hakitawezekana. Basi hamna nia ya dhati ya kuweza kuniachia huru, mlikuwa mnanidanganya nyinyi. Naombeni mnirejeshe gerezani nikaendelee kuteseka mimi. Akasema Matayo. Matayo, unaitupa nafasi pekee ambayo inaweza kukusaidia. Hakutakuwa na nafasi nyingine kama ile uliyoipata. Sihitaji nafasi nyingine. Naombeni mnirejeshe kule gerezani mlikuwa mmenifunga kwenye giza kule, nikaendelea na maisha yangu kule kule. Akasema Matayo na kuufumba mdomo wake. Kila alichoulizwa hakujibu. Efraimu akaelekeza kwamba Matayo arejeshwe katika kile chumba kizuri. Hawana ujanja, lazima watarudi tu kwangu hawa. Kwa sasa hivi mimi ndiye ambaye tegemeo lao katika kumpata Habiba Jawadi. Akawaza Matayo wakati akiwa anarejeshwa katika chumba kile kizuri. Hawarejeshi tena kule katika gereza kunifunga kwa miaka mitatu. Hii ni ishara kwamba wananihitaji sana. Ninauona mwanga mimi kuweza kuondoka hapa, japo njia nitakayopita inaonekana kwamba itakuwa iko na mawe na miiba mingi, lakini mwisho wa siku nitafanikiwa tu kuweza kuondoka hapa na kurudi nyumbani. Akawaza na kujilaza katika kitanda kile kikubwa. Katika maisha yangu ndani ya kazi ya ujasusi, sijawahi kabisa kukutana na wakati mgumu kama huu. Nimepitia mateso ambayo sijawahi kabisa kupitia, lakini nimevumilia na sikuwahi kabisa kuwasaliti wenzangu nilioshirikiana nao katika operation hii. Kinachonishangaza, Mossad wanazo taarifa zote kuhusiana na kila kitu ambacho nilichokifanya. Lazima yupo mtu ambaye alikuwa amewapa taarifa hizi. Yaani bado akili yangu inanituma tu, lazima atakuwa ni mtu wangu wa karibu kabisa. Bado jina la Devota linakuja kichwani mwangu kila ninapokuwa nawaza kuhusu usaliti huu mkubwa niliofanyiwa. Kama ni kweli ni yeye, atakuwa amefanya jambo baya sana, kwani jambo nililokuwa nimelifanya ni kwa manufaa ya taifa. Alafu Rais Dr. Evans licha ya kuweka maisha yangu hatarini kumuokoa mwanae, kwa nini sasa hakufanya juhudi zote za kuweza kunitafuta na kujua mara nilipo? Na yeye anaamini kwamba nimefariki dunia.
Vipi kuhusu watu wangu Gosugosu na Austin? Wako wapi? Na wanaamini nimefariki? Niko mwenyewe, sina msaada wowote hapa. Msaada pekee ni Mungu wangu tu ambaye siachi kabisa kumuomba kila siku aniangazie njia niweze kutoka katika mateso haya. Endapo nikifanikiwa kutoka hapa salama, nataka nikatulie na familia yangu tu. Peniela tayari ana mahusiano na mtu mwingine, akiamini tayari nimeshakufa. I'll be back my love. Kwa sababu yako nitafanya kila ninaloweza ili kuweza kutoka hapa. Akaendelea kuwaza na kutokana na uchovu aliokuwa nao taratibu akawa ameanza kusinzia. Matayo alishtuliwa kutoka katika usingizi mzito na mtu ambaye alikuwa akimtikisa, akafumbua macho na kujikuta akiwa anatazamana na watu saba. Matayo Murumbi, amka tafadhali, akasema Ephraim. Mnarejesha gerezani? Akauliza Matayo. Hapana, hatukurejeshi gerezani, akasema Ephraim na kumtaka Matayo aketi sofani. Akafungua mkoba wake na kutoa karatasi akampa Matayo aisome. Hiki ni nini? Akauliza Matayo. Hiyo ni hati ya makubaliano iliyosainiwa na waziri mkuu wa Israeli. Tutakuachia huru pale utakapokuwa umepata taarifa kuhusiana na Habiba Jawad, akasema Ephraim. Matayo akaipitia hati ile kwa umakini na kutabasamu. Matayo, hakuna kupoteza muda, tuanze sasa hivi. Tunahitaji kuzipata taarifa hizo haraka sana, akasema Ephraim. Yuko wapi Edgar kaka? Akauliza Matayo. Kwa nini Edgar kaka? Akauliza Ephraim. Nahitaji kuzungumza naye. Hafahamu mahala alipo Habiba, lakini anaweza kutusaidia kutupa mawasiliano yake na tukajua mahala alipo Habiba. Kuna tatizo lilitokea wakati wa kumchukua Edgar kaka kule Nairobi. Kwa bahati mbaya, usiku ule Edgar alianguka katika jiwe na kugongesha kichwa akapoteza fahamu na mpaka leo hii hajaamka. Kwa mujibu wa daktari ni kwamba ubongo wake umeshakufa na hataweza kuamka tena. Kinachomfanya aonekanike kuwa hai mpaka leo hii ni mashine, lakini kiuhalisia Edgar amekwisha fariki dunia, hivyo tupe taarifa nyingine ambazo hazitamhitaji Edgar, akasema Ephraim. Na Matayo akazama mawazoni kwa muda kisha akasema, sasa naomba mnisikilize. Nitegemea kupata taarifa kutoka kwa Edgar, lakini kwa kuwa hayupo tena tutafanya vile ambavyo nitakavyoelekeza mimi, akasema Matayo. Matayo, haikuwa rahisi kuweza kupata sahihi ya waziri mkuu katika swala hili, hivyo tunachokihitaji ni taarifa na si vinginevyo, akasema Ephraim. Mnalo gereza ambalo mnawahifadhi watu wanaokuwa wamehusika na makosa ya ugaidi hapa Israeli? Ndio, kituo 1391 ndio gereza la siri ambako wote wanaohusika na mitandao ya kigaidi au mauaji ndani ya Israeli hufungwa, akajibu Ephraim. Vizuri. Nataka nipelekwe huko niweke chumba kimoja na mmoja kati ya magaidi hatari kabisa mnaowashikilia katika gereza hilo, kutoka katika moja ya kikundi cha wanamgambo wanaoendesha mapambano dhidi ya Israeli, akasema Matayo na kumshtua Ephraim. Hizo si taarifa tunazozitafuta, akasema Ephraim. Nisikilize tafadhali. Huu ni mpango ambao utanifikisha kwa Habiba Jawadi. Kwa sasa hivi sina taarifa zote zile kuhusu mahala alipo, kwani nilitegemea Edgar kaka, lakini kwa kupitia mpango huu ninaowaelekeza naamini kabisa kwamba nitafahamu alipo au kumfikia kabisa Habiba Jawadi. Nitalazimika kuungana na kufanya kazi na magaidi ili waweze kujenga imani kwangu, na wakati huo nikiendelea kusoma mtandao wao na kufahamu alipo Habiba Jawadi. Hapana Matayo, huu ni mpango wa hatari sana ambao siwezi kabisa kuruhusu kaufanya. Wakifahamu kwamba wewe sio mwenzao lazima watakuua tu na tutakuwa tumesharudi nyuma sana, akasema Ephraim. Nalifahamu hilo Ephraim, lakini hakuna njia nyingine ya kuweza kumpata Habiba Jawadi zaidi ya hii hapa ninayokuelekeza. Niwekeni chumba kimoja na huyo gaidi, nitajenga urafiki naye na kumfanya aniamini, alafu tutafanya mpango wa kuweza kutoroka hapo gerezani. Na huo utakuwa ni mwanzo wa mimi kuweza kushirikiana na magaidi hao, na itakuwa ni njia ya kuelekea kwa Habiba Jawadi. Matayo, siwezi kabisa kutoa jibu lolote kuhusiana na mpango huu kwa sasa hivi. Nitahitaji kuzungumza na viongozi wangu kwanza wakuu juu ya mpango huo, na wao watatoa maelekezo mengine, akasema Ephraim na kuondoka. Nimeamua kufanya jambo la hatari sana, lakini ndio njia pekee ya kuweza kumfikia na au kumfahamu mahali alipo Habiba Jawadi na wale wote wanaofadhili ugaidi. Kama serikali ya Saudia inachangia kumficha, basi njia pekee ya kuweza kumfikia ni kujiunga na magaidi. Ni maamuzi magumu sana haya, lakini lazima nifanye ili niweze kuwa huru. Hakuna namna nitakayoweza kutoka katika mikono ya Mossad kama sitatumia njia hii. Pili, nahitaji sana kummaliza Habiba Jawadi ambaye ufadhili wake unalifanya kundi la gaidi la IS kujitanua na kusambaa sehemu mbalimbali za duniani. Tukifanikiwa kuweza kumuondoa huyu, tutakuwa tumefanikiwa kuweza kupunguza nguvu ya ugaidi. Shughuli za kigaidi zitakosa nguvu baada ya kukosa fedha, akawaza Matayo. Hatari ya mpango huu kwanza haitakuwa rahisi kwa kuweza kuniamini, lazima nitapitia wakati mgumu sana hadi waniamini. Na pili ni pale ambapo watakaponigundua kwamba mimi ni pandikizi tu tunawachunguza. Adhabu yake ni kifo. Pamoja na hatari hiyo iliyopo, lakini lazima tu nitumie njia hii ya kuweza kujiunga na magaidi. Mungu atasimama na mimi. Akaendelea kuwaza na haukupita muda akalala. Paris, Ufaransa. Nimehakikishiwa na serikali ya Tanzania kwamba wale wote waliofanya mauaji haya hakuna atakayebaki salama.
Waliuawa watu watano siku ya tukio na wengine bado wanaendelea kusakwa. Tumeumizwa na msiba huu mkubwa, lakini ninaomba tuwe na subira wakati vyombo vyetu vikiwa vinaendelea kulifanyia kazi swala hili, na ninahakikishia kwamba wale wote waliofanya mauaji haya watapatikana. Sipati maneno mazuri ya kumuelezea Lucy Muganza, lakini alikuwa ni mwanamke shupavu na jasiri mwenye maono makubwa sana, na zaidi sana alikuwa anaipenda mno nchi yake ya Kongo. Ni baadhi ya maneno yaliyokuwa katika hotuba ya Rais wa Paris Eyanga kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyoitoa katika hotuba yake wakati wa mazishi ya Lucy na mume wake Laurent Muganza waliouawa nchini Tanzania. Maelfu na maelfu ya wananchi wa Kongo na wafuasi wa chama cha CDP walihudhuria mazishi hayo. Wakati mazishi ya Lucy na mumewe Laurent Muganza yakifanyika nchini Kongo, binti ya Teresia ambaye alinusurika katika shambulio lile alikuwa yuko nchini Ufaransa katika hospitali moja kubwa alikuhamishiwa baada ya kutolewa Tanzania. Tayari alikwishafahamu kwamba wazazi wake walifariki dunia, lakini hakuruhusiwa kuweza kuhudhuria au kutazama mazishi hayo kutokana na afya yake kuwa dhaifu. Katika chumba cha mikutano ndani ya makazi ya rais wa Ufaransa, Rais Michel Weren alikuwa katika kikao na jopo la madaktari 12 mabingwa wa upasuaji wakiongozwa na Dr. Alex McNeese, bingwa wa upasuaji wa plastiki kutoka New York, Marekani. Kilichokutanisha hapa ilikuwa ni kujadiliana kuhusu upasuaji mkubwa waliotarajia kufanya. Asante sana kwa kufika, natumaini kwamba timu nzima ninayoihitaji kwa ajili ya kazi yangu hapa imetimia. Kikubwa nilichokuwa naitia hapa, kuna upasuaji mkubwa ambao ninataka tumufanye. Kuna binti ambaye nataka afanyiwe upasuaji na kubadilika kabisa muonekano wake, akasema Rais Wereni, na kuwasha runinga kubwa iliyokuwa nyuma yake na picha ya Teresia Muganza zikaanza kuonekana. Anaitwa Teresia Muganza, ni msomi wa chuo kikuu. Ni mtoto wa bilionea Lucy na Laurent Muganza ambao waliuawa nchini Tanzania katika shambulio siku chache zilizopita, na leo hii wanazikwa nchini Kongo. Tunaamini watu walioua wazazi wake wataendelea kumsaka hadi wahakikishe kwamba wamempata na kumuua, kwa lengo lao ilikuwa ni kuwaua familia nzima. Ili kumlinda na hatari hiyo, nataka afanyiwe upasuaji wa kubadili muonekano wake. Ninyi ni mabingwa wa upasuaji huo, mnajua nini ambacho nataka kufanya, lakini ninachokihitaji mimi baada ya bandage kutolewa mwilini mwake, Teresia anatakiwa awe ni mtu mpya kabisa. Nataka mumtengeneze awe na uzuri wa kipekee, awe ni mwanamke ambaye atatikisa dunia kwa uzuri atakao kuwa nao. Sitaki kuwafundisha kazi yenu kwani mnajua kabisa kila kitu, lakini kwa ujumla nataka mumtengeneze malaika ambaye kila atakapopita mtaani watu wageuze shingo zao kumtazama. Na mimi nimenielewa, akasema Rais Weleni. Wakaendelea na majadiliano na madaktari wale, kisha wakaomba siku mbili wakalijadili swala lile na namna watakavyoweza kufanya upasuaji ule mkubwa kweli kweli. Tel Aviv, Israeli. Matayo Mulumbi alishinda ndani ya chumba alichohamishiwa akiwa yuko chini ya ulinzi mkali sana. Hakuruhusiwa kutoka au hata kufungua pazia kuchungulia nje. Muda wote ndani ya chumba kulikuwa na walinzi wenye silaha na alikuwa amefungwa mikono pamoja na miguu ambayo ilikuwa imeunganishwa na mnyororo mrefu na kufungwa katika chuma kizito. Saa 11 za jioni waliingia watu wanne ndani ya kile chumba, wakamfungua Matayo pingu na kumvisha mfuko mweusi kichwani, wakamtoa ndani ya kile chumba, wakaingizwa ndani ya gari na kuondoka. Matayo hakujua anapelekwa wapi. Baada ya dakika 20 gari likasimama, mlango ukafunguliwa, Matayo akashushwa na kuingizwa katika lifti. Baada ya muda mfupi mlango ukafunguka, wakatoka ndani ya lifti, wakatembea kidogo, wakasimama kwa sekunde chache, mlango ukafunguliwa, wakaingia ndani ya chumba. Matayo hakuweza kuona kilichokuwa kinaendelea. Alikalishwa katika kiti, akafunguliwa pingu za mikono na mfuko ambao ulikuwa kichwani ukatolewa. Alijikuta katika ofisi nzuri na mbele yake kulikuwa kuna watu watano. Mtu aliyekuwa amemtambua kati ya wale watano alikuwa ni Ephraim Dagan, ambaye walionana usiku uliopita. Matayo Mulumbi, karibu. Tumekutana tena na wewe, lakini naomba nikutambulishe wenzangu ambao niko nao hapa, akasema Ephraim na kuwatambulisha watu wale waliokuwemo ndani ya kile chumba, na wa mwisho kutambulishwa alikuwa ni Moshe Lavin, mkurugenzi wa Mossad. Kufuatia mazungumzo yetu ya jana, akaendelea Ephraim, tumekuwa na mazungumzo marefu sana mimi na wenzangu hapa tangu asubuhi kujadili wazo lako. Tumemaliza majadiliano muda mfupi uliopita na tumeona kwamba tukuite hapa tuje kuzungumza na wewe, akasema Ephraim. Matayo Mulumbi, akasema Moshe, mkurugenzi wa Mossad. Ephraim alifikisha kwangu wazo lako jana usiku na tukalazimika kukutana kujadili. Nataka kujua kwa nini nataka kufanya hivi ulivyoshauri, kujiunga na magaidi. Akauliza mkurugenzi, kama nilivyokuwa nimemwambia Ephraim kwamba sisi sote adui yetu ni mmoja ambaye ni IS.
Mambo yote yaliyotokea kupelekea mimi kuwa hapa ni kwa sababu ya mapambano dhidi ya IS. Kikundi hiki ni tishio sio kwa Israeli peke yake bali hata kwa nchini kwangu pia tayari tumeonja athari za ugaidi. Hivyo nataka kusaidia na ninyi kuweza kulimaliza kundi hili hatari sana, kama si kulimaliza nguvu kwa kuweza kumuondoa Habiba Jawadi. Nilitegemea kumtumia Edgar Kaka, lakini baada ya kutaarifiwa kwamba Edgar Kaka hataweza kuamka tena, ndipo nikawa nimeamua kutumia mbinu hii hapa ya kujiunga na magaidi, akasema Matayo. Matayo Murumbi, mbinu hii ni hatari sana, inaweza ikakuletea matatizo makubwa sana, akasema Moshe. Nalifahamu hilo mkurugenzi, lakini hatuna namna nyingine kwa sasa ya kuweza kumfikia Habiba Jawadi bali kwa mbinu hii. Alieleza Ephraim kwamba mmemtafuta Habiba kwa miaka mingi sana bila mafanikio, na kuna hisia kwamba anafichwa na serikali ya Saudia. Hivyo basi kumpata mtu kama huyu ni vigumu sana. Nafahamu kwamba itakuwa rahisi kuweza kuwafanya magaidi hao waniamini. Nitapitia nyakati ngumu sana, lakini na uhakika mkubwa sana kwamba nitafaulu kujenga imani kwao na nitafanikiwa kujua mahala alipo Habiba Jawadi. Ikitokea kugundulika na kuuawa, nitakuwa nimekufa nikijaribu, lakini na kuahidi kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nakamilisha misheni yangu, akasema Matayo. Matayo, nafurahishwa sana na ujasiri wako. Unachotaka kufanya kitu cha hatari mno ambacho sintaweza kabisa kumruhusu mtu wangu akakifanya, kwa nini kuhatarisha uhai. Mimi sio mmoja kati ya watu wako, hivyo hata kama ikitokea nimepoteza maisha hakuna hasara tutakayoipata, akasisitiza Matayo. Kwa nini unasisitiza sana kutaka kutumia mbinu hii hapa ya kujiunga na magaidi? Akauliza Moshe. Wakati nikipambana kuokoa watu ambao walikuwa wametekwa na kundi la IS wakishinikizwa kuachia kwa Edgar Kaka, niligundua kwamba tayari walikuwa na mtandao mkubwa sana ambao walikwisha uotesha mizizi hadi katika ngazi za juu kabisa za uongozi wa nchi yetu, kwani aliyekuwa waziri mkuu wakati ule alikuwa ni mmoja waliokuwa katika mtandao huo na walikuwa na mwandaje kuwa rais. Karibu nusu ya mtandao mkubwa wa IS ulikuwa huko nchini Tanzania, na tulifanikiwa kuweza kuutambua na kuwakamata wahusika, lakini sikufanikiwa kufika mwisho wa sakata lile na kujua kwamba hitimisho lake, lakini hatua kubwa ilikuwa imeshapigwa. Mafanikio yale yalikuwa ni ya muda tu. Ili kuweza kulimaliza kabisa tatizo hili la ugaidi ni kukata kabisa mzizi ambao ni Habiba Jawadi pamoja na wenzake ambao wanatumia utajiri wao kuweza kufadhili ugaidi. Nasisitiza kutaka kutumia mbinu hii ya hatari sana, kwani kama tukifanikiwa kuweza kumuondoa Habiba Jawadi na wenzake wafadhili wakuu wa ugaidi, tutakuwa tumeshasaidia sana, si Israeli peke yake bali hata nchi za Afrika ambako magaidi wameweza kuotesha mizizi yao. Jambo jingine ambalo linalazimu kuweza kutumia mbinu hii hapa ya kuungana na magaidi, nataka kwenda nyumbani kama nikifanikiwa kumaliza salama, akasema Matayo. Matayo kama alivyoelekeza Ephraim kwamba tunamhitaji sana Habiba Jawadi. Kwa muda mrefu tumekuwa tukimsaka bila mafanikio. Tunaamini tukifanikiwa kumpata Habiba Jawadi au kumuua, kikundi cha IS na vikundi vingine vinavyofanya shambulio la maroket na kujitoa muhanga vitaishiwa nguvu na kufa kabisa. Kwa hiyo basi sisi tunataka kushirikiana na wewe kwa kutumia njia hiyo ambayo uliyopendekeza, lakini huu utakuwa ni mpango wa siri sana. Kwani tunaamini kwamba hata hapa Israeli Habiba anao watu wake ambao wanaomsaidia, kwani aliwahi kuingia hapa Israeli bila hata kujulikana. Tunataka tukulinde ili usiweze kugundulika kabisa. Hii ndio maana ninasema kwamba operation hiyo utakaweza kuifanya wewe ni kimya kimya, na tutakaofahamu ni sisi tu watu wachache pekee. Usishangae kusikia kwamba hata ndani ya Mossad wapo watu ambao wanashirikiana na Habiba Jawadi, akasema Moshe na kumwachia Ephraim aendelee. Tutakuwekea mwilini kifaa maalum ambacho kitatuwezesha sisi kuweza kufuatilia kila mara utakapokuwa na kufahamu kama uko mzima. Kila mara utakapokuwa na kwenda, tutakuwa na kikosi cha majasusi watakaokuwa na kufuata kwa kutumia kifaa hicho utakachokuwa umewekewa mwilini. Tutakupa kifaa kingine kidogo cha mawasiliano kitakacho. Hakuna haja, akasema Matano kumkatisha Ephraim. Hawa jamani watu waliojipanga vizuri sana, wanazifahamu mbinu zote za ujasusi. Naamini watanichunguza na wakinikuta na kifaa chote kile ambacho kitaniunganisha mimi na ninyi, nitakuwa nimenunua kifo changu, wataniua. Sitaji kwenda nikiwa na kifaa chochote kile, akasema Matayo. Matayo, lazima tukufuatilie kile utakachokuwa unakifanya huko mahala utakapokuwa umekwenda. Tunapaswa kuwa na mawasiliano kati yetu na wewe. Ni sisi ambao tunapaswa kuweza kukulinda kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Hivyo basi lazima uwe na kifaa ambacho kitatuwezesha sisi kuweza kufuatilia, akasema Moshe. Sihitaji kifaa chochote, akasisitiza Matayo. Tutawasiliana vipi na wewe sasa bila kuwa na kifaa cha mawasiliano? Akauliza Moshe. Naomba mniamini, najua ninachokwenda kukifanya. Nitajua namna ya kuweza kuwasiliana na nyinyi nikiwa niko huko. Ninachokitaka kutoka kwenu ni kuniunganisha na magaidi, halafu kitakachoendelea huko nitajua mimi, lakini nawahakikishia kwamba nitatafuta kila namna ya kuweza kuwasiliana na nyinyi na kuwajulisha kila hatua nitakayokuwa naipiga, akasema Matayo.
Matayo Murumbi, natamani niseme hapana, lakini kwa vile umesisitiza basi tutafanya unavyotaka. Ingawa matumaini kama utaweza kumfikia Habiba Jawadi au kufahamu mahala alipo ni madogo sana. Hata hivyo natoa ruhusa kwa mpango uendelee. Akasema Moshe, na Ephraim akasimama na kusogea mbele kuliko kuona runinga, akaiwasha, na katika runinga akaonekanika mtu mmoja mwenye macho ya kikatili sana. Huyu anaitwa Amal Al-Nadhari. Huyu ni kiongozi wa kikundi kimoja hivi cha wanamgambo kinachoitwa Amal Nadhari Brigades, kinachoendesha mapambano dhidi ya Israeli na chenye mahusiano ya karibu sana na IS. Habiba Jawadi ni mfadhili wa kikundi hiki pia. Amali Nazari Brigades wanahusika katika kufanya mashambulio kadhaa nchini Israeli yaliyo watu wengi sana. Mpaka sasa hivi idadi ya watu wanaotajwa kuuawa na mashambulio ya kikundi hiki inakaribia 128 hivi. Nataka ujenge mahusiano na huyu mtu na kupitia huyu utaweza kupata taarifa zote kuhusiana na Habiba Jawadi. Akasema Ephraim, na Matayo akaelekeza macho yake runingani akamtazama yule jamaa Amari Nazari kwenye macho yaliyokuwa yamejaa ukatili. Ili mpango wetu ukamilike lazima Amari atoke gerezani, na utokaji wenyewe unapaswa kuwa ni wa kutumia nguvu, yani kutoroka. Akasema Matayo. Amari ni mtu ambaye tulifanya kazi kubwa sana kumtafuta hadi kumpata. Toka alipokamatwa kundi lake limefifia sana na kukosa nguvu, japo bado wanaendelea na mashambulizi ila kwa kiasi kidogo tofauti na wakati ule kabla hajamkamata. Kumwachia mtu kama huyu ni jambo ambalo linaumiza sana, akasema Moshe. Hakuna ujanja mkurugenzi, lazima mtu huyu aachiwe, kwani kutoka kwake kutakuwa na faida kubwa zaidi kuliko kuendelea tukaa naye ndani. Akasema Matayo. Unadhani kwamba itachukua muda gani kwa wewe kuweza kujenga mahusiano na Amar? Akauliza Ephraim. Simjui mtu huyu. Sijawahi kukutana naye, lakini naamini kabisa ndani ya siku 4 au 5 nitaweza kujenga mahusiano naye. Mpango utakuwa hivi. Nitapigwa hadi nipoteze fahamu, kisha nitapelekwa katika chumba alimo Amar na kutupwa humo. Akiniona na majeraha nilionayo atatamani kujua mimi ni nani. Nitagoma kuzungumza na yeye na nitagoma kula kwa siku 2, na hali hiyo lazima itamtisha na ataamua kutoa taarifa kwa askari kwa gereza. Nitatolewa ndani ya kile chumba na kwenda kutibiwa, halafu baadaye nitarejeshwa tena, na safari itakuwa na kisu kidogo. Naamini huo utakuwa ni mwanzo wangu mimi naye kuwa marafiki, akasema Matayo. Mipango yako Matayo Murumbi inaonekana ni mizuri, lakini hatari kubwa sana. Ni vipi kama Amari hata nasa katika mtego wako? Akauliza Moshi. Niamini mkurugenzi, na wake kabisa mkubwa lazima atanasa tu. Ninafahamu magaidi mimi, akasema Matayo. Wakati endelea kujenga urafiki na Amari, sisi tutakuwa tunaandaa mpango wa wewe kuweza kutoroka, na pale utakapokuwa umetolewa chumbani kupelekwa katika hospitali ya gereza, utaelekezwa kila kitu namna ya mpango jinsi utakavyokuwa. Kitu cha msingi, jitahidi sana kuhakikisha kwamba anakuwa karibu yako, akasema Ephraim. Na kama nitafanikiwa, ninachosisitiza katika mpango huu mtakao kuwa mmeandaa kutoroka, hakikisheni kwamba uwe ni mpango unaoonekana kweli tumetoroka. Ikiwezekana katika mpango huu Amari apigwe risasi sehemu kama vile kwenye mguu hivi au mkononi, ili aone mpango huu wa kutoroka ni wa kweli kabisa. Vile vile nitaomba Edgar asiondolewe katika mashine zinazomweka hai, kwani nitamtumia pia katika kutafuta njia ya kuweza kufika kwa Habiba Jawadi. Edgar hana msaada wote kama nilivyokuwa nimekueleza. Amekwisha fariki na kinachomweka hai mpaka sasa hivi ni mashine, akasema Ephraim. Nalifahamu hilo, lakini ninashauri kwamba msimuondoe katika mashine hizo kwa sasa. Inawezekana tukamtumia pia. Inawezekana ikawa ni njia moja kwa moja kuniweka karibu zaidi na Habiba Jawadi pale nitakapokuwa nimefanikiwa kuweza kuonana naye, akasema Matayo, na majadiliano yakawa yameendelea kuhusiana na mpango ule. Matayo, tumekuwa na majadiliano mazuri sana kuhusu mpango hivyo. Kinachofuata ni utekelezaji tu. Ninachokusisitiza ni usiri wa mpango huu. Mtandao wa Habiba ni mkubwa na nawaka kabisa kwamba hata ndani ya Mossad anao watu wake, hivyo usiri unatakiwa sana katika mpango huu. Mimi na wenzangu hawa tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi mpango huu, lakini hakikisha kwamba siku zote na kujitahidi kwa kila namna kufanya mawasiliano na sisi ili tujue mahala ulipo na kama utahitaji msaada wote. Kumbuka operesheni ni muhimu sana, si kwa Israeli pekee bali hata kwa nchi yako pia na dunia kwa ujumla. Endapo kama ukifanikisha vyema makubaliano tutabaki vile vile, utakuwa huru, lakini usijaribu kufanya kitu chochote kile cha kijinga cha kutaka kutoroka, kwani hautafika mbali kabla hatujakutia mikononi. Nakutakia kila la heri, akasema Moshe. Usiwe na hofu kuhusu mimi kwamba eti naweza kutoroka. Nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kuweza kufanya jambo hili na ninafahamu manufaa yake ni makubwa kwenu na kwetu pia, akasema Matayo, na kisha akaongozana na Ephraim kutoka ndani ya ile ofisi. Paris, Ufaransa. Hali ya Telesia Muganza iliendelea vizuri. Ulinzi ulikuwa mkali sana katika wodi aliyolazwa. Saa 3 za usiku akiwa amelala kitandani, huku pembeni yake akiwepo muuguzi Mlango ulifunguliwa kaingia watu wanne na nyuma yao akatokea mtu ambaye Telesia alimzoea kumuona katika runinga na taarifa mbalimbali za habari za kimataifa. Rais wa Ufaransa Michael Warren akiwa ameongozana na madaktari. Daktari akatoa maelezo kuhusu maendeleo mazuri ya mgonjwa na Rais Warren akawataka watu wote mle ndani watoke, akabaki na Telesia. Akavuta kiti akamsogelea Telesia kitandani ambaye aliinuka na kukaa. Telesia, pole sana, akasema Warren. Asante sana Mheshimiwa Rais, akajibu Telesia, na Rais Warren akatabasamu. Kumbe unanifahamu ni nani? Hakuna asiye kufahamu ni nani Mheshimiwa Rais, akajibu Telesia. Vipi, unajisikiaje? Hali yangu inaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa kunileta huku na kuokoa maisha yangu. Ninapata huduma nzuri sana hapo kwa sasa na sijambo. Napata nafuu kubwa kila uchao. Nakushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa jitihada zako za kuhakikisha kwamba ninahamishiwa huku na kupatiwa huduma nzuri. Sina uhakika kama ningeweza kuendelea kubaki kule Afrika kama ningelikuwa ninazungumza nawe muda huu, akasema Telesia na kuanza kumwaga machozi. Rais Warren akatoa kitambaa na kumpatia aweze kufuta machozi. Pole sana Telesia. Tukio hili ni baya na la kinyama sana, lakini nakuomba uwe na ujasiri. Huu si wakati wa kuendelea kumwaga machozi. Wazazi wako wamekufa kishujaa sana. Na watu mashujaa hatuwezi kwa kulia bali kwa kuendeleza yale waliokuwa wanayapigania. Mama alikuwa mstari wa mbele kuweza kupigania usawa na mgawanyo sahihi wa rasilimali za taifa la Kongo. Ndio maana akaamua kugombea urais ili ahakikishe kwamba rasilimali zinawanufaisha watu wote. Najua bado unaumwa na sitaki kabisa kuongeza maumivu, lakini lazima ufahamu kwamba kifo cha mama yako kinahusiana na yeye kutaka kuwania kuwa rais wa Kongo. Hadi mauaji ya kisiasa na si ujambazi kama inavyodaiwa, akasema Rais Michael Wereni, na Telesia akafuta machozi. Tumefanya uchunguzi wa risasi ambazo zilikuwa zipo katika miili ya marehemu ni risasi za bunduki za hali ya juu sana ambazo hutumiwa na wadunguaji. Bunduki hizo hutumiwa na vikosi vya majeshi na si rahisi kwa mtu wa kawaida kuwa nayo. Kama kweli majambazi hao kama inavyodaiwa walikuwa na hiyo silaha, basi walikuwa wamepewa na serikali ili watekeleze mpango huo wa mauaji, akasema Rais Michael. Maskini mamangu, niliwahi kumuonya kabisa kuhusu mpango wake kutaka kugombea urais, lakini akanitaka nisiwe na hofu. Kwa nini lakini hakutaka kunisikia na sasa ameniacha yatima? Akasema Telesia akiendelea kumwaga machozi. Mamako Rusi Muganza alikuwa na malengo makubwa sana kuhusu Kongo. Alikuwa anataka kuifikisha mbali sana kiuchumi. Mimi binafsi na baadhi ya marais wa nchi kubwa tulimuunga mkono, na baada ya kuyaona mawazo yake yalikuwa yanahitajika sana kwa wakati huu. Hivi sasa amani inayodaiwa kwamba iko nchini Kongo ni amani bandia. Wakuu wa serikali na waliokuwa viongozi waasi wamewekeana mikataba ya kupeana utajiri. Wanaendelea kunyonya Kongo. Ni watu wachache sana ambao wanaendelea kufaidika na rasilimali za Kongo, huku wananchi wengi wakiendelea tu kuogelea tu katika umaskini mkubwa sana. Haya ndiyo mambo ambayo Rusi Muganza alikuwa anayapinga kwa nguvu zake zote hadi akaamua kugombea urais ili aweze kuikomesha dhuluma hii kubwa kwa watu wa Kongo. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kabisa kutimiza malengo yake. Wakawahi kuondoa uhai wake, akasema rais. Telesia akavuta machozi na kuuliza, serikali ya Kongo wanahusika katika mauaji ya wazazi wangu? Rais Michael hakujibu kwa haraka swali lile, akainuka na kwenda kutazama moja wapo ya mashine ambayo ilikuwepo mle chumbani, alafu akarejea kitini akaketi na kusema, hatuna uhakika bado nani ambao wanashiriki katika mauaji yale. Tunaendelea na uchunguzi, lakini kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, lazima serikali ya Kongo itakuwa na mkono wake. Si serikali ya Kongo pekee, bali hata tunahisi pia hata nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Tanzania watakuwa wameshiriki katika mpango huu wa mauaji ya wazazi wako, akasema Rais Michael. Mheshimiwa Rais, naomba wote waliohusika na mauaji ya wazazi wangu wasakwe na waadhibiwe vikali sana. Mauaji ya namna ile hayakubaliki kabisa, ni mauaji ya kinyama mno, akasema Telesia. Telesia, kama nilivyokueleza kwamba tunaendelea na uchunguzi wa kuweza kuwabaini waliokuwa wamefanya tukio lile, lakini naomba ufahamu kwamba watu waliokuwa wametekeleza mauaji yale ni wataalamu na walijipanga vyema kabisa. Walijua fika kabisa Rusi ni mtu mkubwa na lazima uchunguzi wa kina utafanyika baada ya kumuua. Hivyo wakajitahidi kutokuacha kitu chochote kile cha kuweza kuwatambulisha. Uchunguzi huo unaweza ukachukua miaka na kuna uwezekano tusimpate muuaji ni nani, kwani kwa namna tukio lile lilivyokuwa limetengenezwa ni mfumo wa matukio yale ambayo yanakosa majibu na kubaki yakielea. Majambazi wanadaiwa kumuua Rusi wote wameuawa na hakuna tena mtu wa kuweza kumuoja. Imebaki ni fumbo. Kosa kubwa alilofanya ni kukosea kukupiga risasi na ukabaki kuwa hai. Nimepona kwa huruma ya Mungu tu. Kuna wakati naona kwamba ni bora ningekufa mimi na wazee wangu wakabaki kuwa hai, waendelee kupigania tu nchi yangu isiendelee kunyonywa. Akasema Telesia na kuanza tena kulia. Usilie Telesia, kwani bado Hakijaharibika kitu. Utakwenda kuifanya kazi ambayo mama alikuwa amekusudia kuifanya. Siasa? Akauliza Teresia kwa mshangao kidogo. Teresia, jukumu lako kubwa ni kuvaa viatu vya mama yako na kuendeleza kazi ambayo alikuwa amekwisha kuianzisha kuhakikisha kwamba utajiri wa Kongo unawanufaisha watu maskini. Akasema Rais Warren na kunyamaza kimtazama Teresia. Unamaanisha nini Mheshimiwa Rais? Akauliza Teresia akionekana kuwa na wasiwasi mwingi sana. Tunakuandaa kuwa rais wa Kongo. Akasema Rais Warren na mshtuko mkubwa kuonekana usoni mwa Teresia. Mimi rais? Teresia akauliza. Ndio Teresia. Tunakuandaa ili uje ushike madaraka ya urais uendeleze maono ya mama yako. Usihofu sisi sasa hivi, bali tutakutengeneza kwanza na kukuandaa kushika nafasi hiyo. Na muda wako ukifika basi tutakuingiza madarakani. Hata mama bado tulianza kwa kumwandaa, na alipokuwa tayari ndipo alipotangaza kuwania urais, lakini hawa watu wamezima ndoto zake. Nilisema kwamba walikuwa wamekosea sana kukuacha hai, kwani utakwenda kutimiza ndoto zote za mama yako, akasema Rais Warren. Mheshimiwa Rais, sina uhakika kama eti ninahitaji nafasi hiyo kubwa. Sipendi siasa kwani imesababisha nabaki kuwa yatima na wazee wangu wote wameuawa kwa sababu tu ya chuki za kisiasa, akasema Teresia. Usihofu Teresia, sisi tupo, tutakuongoza na tutakusimamia. Tutakulinda dhidi ya hatari yoyote ile. Katika kauli zako unakuwa unaongelea wingi, wewe na nani ambao mlikuwa mko nyuma mamangu? Akauliza Teresia. Tuko viongozi wa mataifa kadhaa ambao tunayapigania maslahi ya Kongo. Tunataka rasilimali za Kongo ziwanufaishe watu wote wa Kongo na si kikundi cha watu wachache. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa mawazo yako mazuri juu yangu mimi, lakini nadhani mimi sio mtu sahihi kwa nafasi hiyo. Watu waliomuua mama yangu walitaka kuiteketeza familia yote, na mimi nimepona tu kwa mkono wa Mungu. Nikisema nikubali ombi lako sintaweza kufika mbali, kwani hawa jamaa lazima wataniua tu. Kama waliweza kuua wazazi wangu, hata kama mlikuwa mmewapa ulinzi, hawatashindwa kabisa kuniondoa na mimi, akasema Teresia. Usihofu, hakuna atakayeweza kujua kama ni Teresia Muganza. Watashindaje kujua kama ni mimi? Tutakubadili muonekano wako na utakuwa ni mtu mpya kabisa na jina jipya. Hakuna atakayeweza kuhisi wewe ni Teresia Muganza, na hapo ndipo kazi itakapoanzia. Akasema Rais Were, na midomo ya Teresia ikacheza kuonekanika kutaka kuongea kitu, lakini Rais Were akamtoa wasiwasi. Najua taarifa hizi zimekushtua sana, lakini naomba usishtuke Teresia. Tuko pamoja na wewe na tunakuandaa kwa mipango mikubwa sana. Nimekuja mwenyewe hapa kukupa taarifa kwamba kesho utafanyiwa upasuaji mkubwa wa kubadili muonekano wako. Tayari timu ya madaktari bingwa 12 kutoka sehemu mbalimbali duniani, mabingwa wa upasuaji wa plastic surgery, wako hapa. Wako hapa Paris wakiandaa upasuaji huo. Baada ya upasuaji kukamilika, utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Teresia Muganza atawekwa pembeni na utaanza na jina jipya kabisa, maisha mapya, safari ya kuelekea katika ndoto kubwa ya mama yako kuliongoza taifa la Kongo itaanzia hapo. Ninachokuomba usiwe na hofu na madaktari hao ni mabingwa wa upasuaji huo. Na nakuhakikishia kwamba watakapokuondoa bandage usoni utakuwa ni malaika, kiumbe mpya kabisa. Akasema Wereni, na baada ya maongezi na Teresia akamwaga na kuondoka. Muda si mrefu moto na kwenda kuwaka Afrika Mashariki. Na Amina aligundua kitu kuhusu Urusi kutumika katika mpango wa kusambaratisha Afrika Mashariki. Na ndio maana wakamua, lakini bado hawajafanya kitu, kwani sisi tunazo mbinu nyingi zaidi ya wao. Na mipango ya kuisambaratisha Afrika Mashariki iko pale pale. Anguko lao linakuja si muda mrefu sana. Akawaza Rais Wereni akiwa yuko garini baada ya kutoka kuonana na Teresia. Tel Aviv, Israeli. Mlango mkubwa wa chuma wa mojawapo ya chumba ndani ya gereza la siri wanakofungwa magaidi na wale wote wenye kuendesha mashambulizi dhidi ya Israeli ulifunguliwa na mtu mmoja ambaye alionekanika hana fahamu na aliyekuwa ameloa damu mwili mzima, akasukumiwa ndani ya kile chumba, mlango kufungwa. Amali Nazari ambaye ndiye alikuwa akilala ndani ya kile chumba akashtuka baada ya kumwona yule mtu. Akamsogelea, akamgeuza na kumtazama. Uso wake ulikuwa umevimba na hakuwa akitazamika kwa damu ambayo ilikuwa inamvuja. Huyu mtu ni nani na kwa nini wamekuja kumtupia ndani? Akawaza akiendelea kumtazama vizuri mtu yule. Huyu ni Mwafrika. Ametoa wapi tena? Ni mara chache sana kumuona mtu mwenye asili ya Afrika katika gereza hili. Humu ndani tumejaa Waarabu, hasa wa Palestina na wengine ambao tunaendeleza harakati za mapambano dhidi ya dhuluma ya Israel. Huyu Mwafrika amefanya nini hadi akafika hapa? Ni jambazi? Ameua? Akaendelea kujiuliza Amari huku akiwa anavua kilemba chake akakipasua na kuanza kumfuta damu. Huyu jamaa atakuwa amefanya kosa kubwa sana. Ameumizwa mno. Yaani mwili wake wote una vidonda. Inaonekana kwamba ameteswa sana kisha wakaja kumtupa humu ndani. Akawaza Amari na kwenda kuchukua maji katika chombo chake cha kuhifadhi maji ya kunywa, Akaanza kumfuta damu yule mtu. Huu ni ukatili usioelezeka. Hao watu ni wakatili mno. Unaweza kumtesa mwanadamu mwenzako kiasi hiki? Hii ndio sababu inanifanya niendelee kuwa na chuki na hasira dhidi ya watu hawa, na ninaapa kwamba kama ikitokea siku moja nikiwa niko huru, nitaendelea kupambana nao hadi tone la mwisho la damu yangu mimi. Nitaendelea kuua Waisraeli hadi pale nitakaporejesha ardhi yetu ambayo leo ipo. Akawaza Amari akiendelea kumfuta damu. Katika moja wapo ya chumba ndani ya lile gereza, Ephraim Dagan akiwa na baadhi ya maafisa wa Mossad wakiwa na viongozi wa lile gereza walikuwa wakitazama kila kinachoendelea katika chumba kile cha Amari kupitia runinga iliyokuwa imeunganishwa na kamera ya siri iliyomo katika chumba kile. Ephraim akachukua simu na kumpigia Moshe, mkurugenzi mkuu wa Mossad. Ephraim, mambo yanakwendaje? Akauliza Moshe Raven. Mkurugenzi, nimekupigia kujulisha kuwa mambo yameanza. Tayari Matayo amekwisha ingizwa katika chumba cha Amari na hivi tunavyoongea tunamtazama kupitia kamera za siri iliyomo humo ndani ya chumba. Ameshtushwa sana na hali ya Matayo na anamsaidia kwa kumfuta damu ambayo imetapakaa mwili mzima. Inaonekana ana hamu sana ya kutaka kumfahamu Matayo ni nani pale atakapokuwa amezinduka. Mwanzo umekuwa mzuri, akasema Ephraim. Kazi nzuri sana. Endelea kumfuatilia kwa ukaribu sana kujua kila kinachoendelea humo ndani. Amari ni mtu mbaya sana, akigundua kwamba ni pandikizi atamuua. Hatuko makini mkurugenzi kumfuatilia Matayo, na kama tukigundua kwamba kuna jambo lolote lisilo la kawaida, tutamtoa Matayo haraka sana, lakini mpaka hapa tunaona kabisa kwamba kuna mwelekeo mzuri. Kuhusu Matayo Mulumbi, unamwamini? Hawezi kubadilika na kutoweka? Akauliza Moshe. Kuna kila dalili kwamba hataweza kwenda kinyume na makubaliano yetu, japo hatuwezi kumwamini 100% kwa sasa hivi. Tuendelee tu kumfuatilia mwenendo wake, akasema Ephraim. Na shauri atakapotolewa ndani ya chumba hicho baada ya siku mbili, achomwe sindano ya usingizi na afungwe kwa siri kifaa kitakachotuwezesha siku za kumfuatilia na kujua mahali alipo. Sina imani naye kabisa, huyu mtu anaweza kabisa akatoroka huyu, akasema Moshe na kukata simu. Chumbani bado Amali aliendelea kumsaidia Matayo Mulumbi kwa kumfuta damu, alafu akamlaza katika kitanda kimoja, kwani ndani ya chumba kile kulikuwa na vitanda viwili. Akaendelea kumpepea kutokana na hali iliyokuwemo ndani ya kile chumba, kilikuwa na joto sana. Alikuwa anavuja jasho jingi sana usoni. Zilipita dakika 40, Matayo akafumbua macho. Allah Akbar, akasema Amal mara baada ya Matayo kuzinduka. Akimtaka Matayo atulie, atakuwa salama. Akaenda katika chombo alichokuwa na hifadhi maji ya kunywa, akatikisa na kukuta kuna maji kidogo, akamimina katika kikombe cha bati na kumpatia Matayo. Akamwambia kunywa maji kwa lugha ya Kiarabu, akasema Amal na kumsogezea Matayo kikombe cha maji, lakini Matayo akakipiga kofi kile kikombe kikaanguka na maji yakamwagika. Amar akamtazama. Akamwambia karibu kwamba utakufa kama hutokunywa maji, akasema Amal, lakini Matayo hakujibu kitu. Amal alikaa kwenye kiti cha mbao akamtazama Matayo. Wewe ni nani? Umefanya nini? Akauliza Amal, lakini Matayo hakumjibu kitu. Umeua mtu? Umeua Wayahudi? Akauliza Amal, lakini bado Matayo hakujibu, alikuwa kimya tu. Usiogope, naitwa Amari Nazar. Jina lako nani? Umetokea wapi? Akauliza Amal, lakini bado Matayo hakuweza kuzungumza. Amal akafunua bakuli lililokuwa liko pembeni ya chumba, akatoka na mkate. Inuka ule tafadhali. Unahitaji nguvu ili uweze kuishi humu, akasema Amari, na Matayo hakutaka kumtazama, akafumba macho. Nikusaidiaje? Hutaki kula wala kunywa. Unataka kufa? Akauliza Amari. Ngoja nikuache tu kwa sababu upumzike, tutazungumza baadaye, akasema Amari na kwenda kujilaza katika kitanda chake. Mambo mazuri. Nataka niunganishwe na kila kinachoendelea ndani ya chumba kile, niwe nikifuatilia kwa karibu sana, akasema Ephraim akitaka kuunganishwa katika simu yake ili aendelee kufuatilia kila kinachoendelea katika chumba kile, kisha akatoka. Umekuwa ni mwanzo mzuri sana. Kuna kitu ndani yangu ambacho kinanifanya nimuamini sana huyu Matayo Mulumbi. Ninakiri toka nimeingia katika mambo haya ya ujasusi, sijawahi kabisa kukutana na mtu kama Matayo. Ni mtu wa ajabu sana. Kwa miaka mitatu ameweza kuvumilia mateso na hajatamka hata neno moja, akawaza Ephraim. Maswali ya kujiuliza msikilizaji, tukiwa tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu ni haya. Licha ya Lucy Muganza kuuawa, lakini bado mipango ya kuisambaratisha Jumuiya ya Afrika Mashariki iko pale pale, na sasa anaandaliwa mwanae Telesia kuvaa viatu vya mama yake. Au ndo merani ya chuma huyu? Ngoja tuone msikilizaji. Matayo Mulumbi katika jitihada za kutaka kujikomboa kutoka mikononi mwa Mossad anaandaa mpango wa kujiunga na magaidi ili aweze kumpata Habiba Jawadi. Je, mipango yake itafanikiwa?
Mpenzi msikilizaji, usiache kuendelea kufuatilia simulizi mpaka mwisho kabisa. Hakika yajayo ni burudani. Bado tupo katika sehemu ya tatu kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 3 za asubuhi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo alipata ugeni ambao ni balozi wa Umoja wa Ulaya ndugu Benjamin Hudson, ambaye alikuwa ameomba kuonana na rais ili kuzungumza mambo muhimu. Karibu sana Mheshimiwa Balozi, ni furaha yangu kuonana na wewe leo. Akaanzisha maongezi Dr. Fabian. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi langu kuja kuonana na wewe. Akasema Balozi Benjamin. Tanzania tuna mahusiano mazuri sana na Umoja wa Ulaya, hivyo nisingeweza kukataa kabisa ombi la kuonana na mwakilishi wao hapa Tanzania. Ni kweli Mheshimiwa Rais, mahusiano ya Tanzania na Umoja wa Ulaya ni makubwa na yanakwenda vizuri kabisa. Hata hivyo, nimetumwa nikuletea salamu za umoja huo. Kwanza pongezi kwa maendeleo mazuri na ya kuridhisha kabisa kiuchumi, lakini pili ni ombi nimetumwa kwamba niwasilishe kwako. Asante sana kwa pongezi. Umoja wa Ulaya wanatuomba kitu gani sasa? Akauliza Dr. Fabian, na Balozi Benjamin akavuta pumzi ndefu na kusema, Mheshimiwa Rais, hivi majuzi kumetokea mauaji ya bilionea Lucy Muganza na mume wake Laurent Muganza. Laurent Muganza alikuwa ni raia wa Ufaransa mwenye asili ya Kongo, lakini vile vile alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa ngazi ya juu sana katika makao makuu ya Umoja wa Ulaya jijini Brussels. Nafahamu kwamba tayari taarifa ya awali ya mauaji yale imekwisha kutolewa na inatajwa kwamba chanzo mauaji yale kilikuwa ni ujambazi. Tunaheshimu vyombo vya ndani vya Tanzania, lakini Umoja wa Ulaya umenituma niwasilishe ombi maalum kwako la kutaka kutuma timu maalum ya wachunguzi kuja kufanya uchunguzi kwa mauaji hayo, hasa ukizingatia kwamba Laurent Muganza alikuwa ni afisa katika Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa maelekezo nilikuwa nimepewa ni kwamba timu hiyo itakuwa na watu 8 ambao ni wabobezi katika mambo ya uchunguzi. Akasema Balozi Benjamin, na Dr. Fabian akawa kimya kwa muda alafu akasema, Mheshimiwa Balozi, sitaki nieleweke vibaya, lakini suala hili la mauaji ya Lucy Muganza na mumewe linaendelea kushughulikiwa na vyombo vya uchunguzi vya hapa nchini, na watakapokamilisha uchunguzi wao watatoa taarifa. Kuruhusu timu nyingine ya kutoka nje kuja kufanya uchunguzi wakati vyombo vya ndani havijakamilisha uchunguzi wao, kwanza ni kuzalisha vyombo vya ndani kwamba haviwezi kuchunguza matukio makubwa kama haya, na pili tunawavunja moyo vijana wetu ambao hawalali wakitafuta kupata ukweli wa tukio lile. Ushauri wangu kwa Umoja wa Ulaya ambao ni wadau wetu wa maendeleo wasiwe na wasiwasi na waviamini vyombo vya ndani ya nchi vifanye uchunguzi. Wakishakamilisha watatoa taarifa. Kama hawataridhika na taarifa hiyo, basi tutaangalia kama kutakuwa na ulazima wa kuweza kuruhusu wachunguzi kutoka nje ya nchi, lakini kwa sasa hivi hakuna ulazima wote wa kuleta wachunguzi kutoka nje ya nchi, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, ombi la kutaka kuleta wachunguzi wa nje si kwamba itatuviamini vyombo vya Tanzania, bali tunataka tu kutanua zaidi wigo wa uchunguzi. Aliyeuawa ni afisa mkubwa katika Umoja wa Ulaya na yawezekana kwamba majambazi wale walitumika tu, lakini wahusika wa mauaji hayo ni wengine kabisa. Tunataka kuweza kuchimba kiini cha mauaji yale. Tunahisi kwamba ziko njama za kuwazuru maafisa wetu, hivyo kupitia uchunguzi huo utakapofanyika na timu maalum itajulikana nani ambao wanapanga njama hizo za kuweza kuzuru maafisa wetu, akasema Balozi Benjamin. Mheshimiwa Balozi, pamoja na sababu ulizozitoa, lakini bado sioni ulazima wa kuweza kuruhusu wachunguzi wa kutoka nje kuja kufanya uchunguzi mmoja uliotokea Tanzania. Nasema katu siwezi kuruhusu jambo la namna hiyo. Tanzania tunavyo vyombo vya uchunguzi vyenye watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya uchunguzi, na kwa ujumla vyombo vyetu vinafanya kazi nzuri sana. Hivyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi wote ule. Fikisha salamu zangu kwa Umoja wa Ulaya kwamba wasiwe na wasiwasi, wasubiri taarifa itakayotolewa na vyombo vyetu, na kama hawataridhika nayo basi tutaangalia namna nyingine, lakini kwa sasa hivi hatutawaruhusu wachunguzi wowote kutoka nje ya nchi, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, Tanzania ni nchi ambayo ina heshima kubwa sana kimataifa. Mauaji ya Laurent na mke wake Lucy yameshtua dunia na kuzifanya nchi nyingi zigeuke na kuitazama Tanzania kutaka kujua kulikoni mauaji yale yakatokea hapa katika nchi iliyojaa amani na utulivu. Tanzania imepata doa kutokana na tukio ile, na njia pekee ya kuweza kulifuta doa hilo ni kuruhusu wachunguzi wa kimataifa kufanya uchunguzi, lakini kama hamtaruhusu timu kufanya uchunguzi wake Tanzania itachafuka kimataifa, jambo ambalo inaweza kuwa na athari kubwa hasa kiuchumi, akasema Balozi Benjamin. Mheshimiwa Balozi, kauli yako inalenga kuonesha kwamba Tanzania inahusika na mauaji ya Laurent na mke wake, si ndio? Akasema Dr. Fabian. Hakuna mwenye ushahidi na hilo Mheshimiwa Rais, lakini fahamu kwamba Tanzania inanyoshewa kidole kuhusiana na mauaji hayo Na njia pekee ya kuweza kujisafisha na kuondoa doa ambalo nchi yako imelipata kwa mauaji yale kutokea katika ardhi yenu ni kuweza kuruhusu timu ya wachunguzi wa kimataifa kuweza kufanya uchunguzi wao. Kama hamtaruhusu wachunguzi hao, itajengeka hisia kwamba Tanzania kuna kitu ambacho inachokificha kisijulikane kuhusu mauaji yale. Mheshimiwa Balozi, sasa nimepata picha kamili ya kwa nini mnataka timu ya wachunguzi wa kimataifa waje kufanya uchunguzi. Tayari mnaamini kwamba Tanzania ina mkono wake katika mauaji yale, si ndio? Naomba niwatoe wasiwasi kwamba katu Tanzania haiwezi kupanga njama za kumuua Laurent na mke wake. Subiri uchunguzi ukamilike na mtawajua tu watu ambao wamehusika na mauaji hayo, lakini kuihusisha Tanzania ni kutaka kuipaka matope. Mheshimiwa Rais, hakuna mpaka sasa hivi anayeamini kama Tanzania inaweza kuhusika katika mauaji hayo, lakini kitendo cha kugoma kuruhusu wachunguzi wa kimataifa kama nilivyokuwa nimesema kinaweza kutia doa serikali yako na kuvuruga mahusiano mazuri na Jumuiya ya Ulaya. Akasema Balozi Benjamin, na Dr. Fabian akamtazama kwa muda kisha akauliza, kwa nini Laurent Muganza? Mbona kumekuwa na uzito mkubwa sana katika kufahamu chanzo cha kifo chake hadi kutaka kuingilia taratibu zetu za ndani ya nchi? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, niweke wazi kwamba kuna wasiwasi, kuna njama za kuwazuru maafisa wa Umoja wa Ulaya na tunahisi mipango hiyo tayari imeanza. Hivyo basi tunataka kuweza kuanza kufanya uchunguzi kwa kuanzia na kifo cha Laurent. Nani ambaye anataka kuwazuru maafisa wa Umoja wa Ulaya? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, hayo ni mambo ya ndani sana ya kiusalama na hata mimi siwezi kabisa kuyafahamu. Ninachokuomba litafakari ombi hilo la Umoja wa Ulaya na uwaruhusu wachunguzi wa kimataifa kuja kufanya uchunguzi wa jambo hili. Balozi Benjamin, nadhani mimi na wewe tumeshamalizana hapa. Jibu langu halitabadilika. Hata ruhusu wachunguzi wowote ule wa kimataifa nchini kwetu. Nifikishie salamu hizo kwa Umoja wa Ulaya. Akasema Dr. Fabian na kutaka kuinuka, lakini Benjamin akamuomba ampe dakika mbili, kuna kitu ambacho anataka kumueleza. Mheshimiwa Rais, kabla sijaondoka, kuna jambo nataka ulifahamu ambalo ndo hasa chanzo cha wasiwasi kuhusu mauaji yale hadi kutaka kutuma wachunguzi wa kimataifa. Akasema Balozi Benjamin na kufungua mkoba wake akatoa mafaili mawili. Mheshimiwa Rais, hizi ni taarifa mbili tofauti. Moja ni taarifa ya awali ya jeshi la polisi kuhusiana na mauaji na nyingine ni taarifa ya daktari iliyotolewa baada ya miili ya Lucy na Laurent kuweza kufanyia uchunguzi. Akasema Balozi Benjamin. Mheshimiwa Rais, hizi sio taarifa za siri bali ni taarifa za wazi kabisa na mtu yeyote anaweza kuwa nazo. Hii taarifa daktari nimeipata kutoka kwa ndugu za marehemu na hii hapa ya jeshi la polisi iko mtandaoni. Kuna nini katika taarifa hizi? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, katika taarifa hizi mbili kuna jambo dogo lakini lenye kuibua maswali mazito sana. Taarifa ya awali ya jeshi la polisi inaonyesha kwamba majambazi ambao wanadaiwa kumuua Lucy na mumewe pamoja na walinzi wao waliuawa wote na walikutwa wakiwa na silaha mbalimbali ambazo zimeorodheshwa hapo, ambazo ni bunduki za kivita aina ya SMG pamoja na bastola kadhaa. Ripoti ya jopo la madaktari walioifanyia miili uchunguzi inaonyesha kwamba risasi zilizokuwa zimeua Laurent na mkewe Lucy ni kubwa tofauti na risasi za SMG. Baada ya kufanyia uchunguzi risasi hizo zimebainika kwamba ni bunduki aina ya Barrett M72. Mheshimiwa Rais, hizi ni bunduki hatari sana zenye nguvu na zinazotumiwa na wadunguaji. Kwa kawaida bunduki kama hizi hutumiwa au kumilikiwa na majeshi au vikosi maalum. Majambazi waliowaua hawakuwa na bunduki hizo. Taarifa tulizonazo zinaonyesha kwamba Tanzania mnazo bunduki za namna hiyo na mlizinunua kutoka Marekani. Maswali yanaanzia hapo, Mheshimiwa Rais. Nadhani kwamba nakubaliana na mimi kwamba swala hili ni kubwa na linahitaji uchunguzi mkubwa pia. Siamini kama Tanzania inahusika katika swala hili, lakini zitajengeka hisia hizo pale ambapo utakataa wachunguzi wa kimataifa waje kuchunguza swala hili, Mheshimiwa Rais. Akasema Balozi Benjamin, na uso wa Dr. Fabian ukajikunja kwa hasira sana. Balozi, taarifa kama hizi za silaha tulizonazo unazipata wapi wewe? Kwa hilo balozi, umevuka mipaka ya kazi yako ya uwakilishi wa Jumuiya ya Ulaya na sasa hivi unaanza kufanya uchunguzi wa mambo yasiyokuhusu. Masuala ya silaha ni masuala nyeti kabisa ya usalama wa nchi. Hili sitalifumbia macho balozi. Lazima Umoja wa Ulaya watueleze kama walikutuma hapa kuja kuwakilisha au kufanya ujasusi. Asante kwa kufika Mheshimiwa Balozi, akasema Dr. Fabian akiwa amekasirika, na Balozi Benjamin akasimama. Mheshimiwa Rais, nakuomba jipe muda nitafakari swala hili na ufanye maamuzi yenye kufaa kwa nchi yako. Wachunguzi hao hawataingilia swala lolote la nchi yako, bali watachunguza kifo cha raia wa kigeni. Hivyo kuwazuia kufanya uchunguzi ni mwanzo wa kuibuka kwa mjadala mpya wenye maswali ya kwa nini. Asante Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha na kunisikiliza. Nategemea kupata simu yako baada ya tafakari ya kina, akasema Balozi Benjamin na kusimama. Dr. Fabian akamwelekeza mmoja kati ya wasaidizi wake amsindikize balozi nje katika gari lake, yeye akawa ameelekea ofisini kwake. Ah, mambo yameanza. Asante.
Nimeamini kumbe Lucy Muganza alikuwa ni mtu muhimu sana kwao, na ndio maana wanafanya shinikizo la kutaka iruhusiwe timu ya wachunguzi wa kimataifa kuingia ndani ya nchi kuchunguza. Ni vipi kama nitaruhusu timu hiyo kuingia nchini Tanzania kuchunguza alafu wakabaini kwamba si ndio tumeua Lucy Muganza pamoja na mumeo? Moja kwa moja nitakuwa nimejivisha kitanzi. Lakini nisiporuhusu wachunguzi hao kuweza kuingia nchini, lazima watajiuliza maswali, kuna kitu gani ambacho kinakificha? Halafu balozi amepata wapi taarifa nyeti kama hizo za sisi kuweza kumiliki bunduki za Barrett M82? Swala hili limeanza kuchukua sura mpya na litakuwa kubwa zaidi. Inaonekana tayari wamekwisha hisi sisi ndio ambao tulimuua Lucy. Wanachokitafuta hivi sasa ni ushahidi wa kutosha, na ushahidi huo wataupata endapo watatuma timu yao hapa nchini. Something must be done. Hili si swala la kuliachia hivi hivi. Inaonekana kuna mtandao wa watu wa ndani pia ambao wanaosaidiana na Umoja wa Ulaya katika kutafuta ukweli wa hili jambo. Lazima tuwafahamu ni akina nani, ni akina nani hao na kuwadhibiti haraka sana, akawaza Dr. Fabian. Geti la nyumbani kwa rais mstaafu Dr. Evans likafunguliwa na gari lililobeba shehena ya matunda likaingia. Yalikuwa ni matunda kutoka katika shamba la matunda la Dr. Evans. Watumishi walianza kupakua matunda yale yaliyokuwa yapo katika masanduku na kuyaingiza ndani katika chumba maalum cha baridi kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya shambani yenye kuharibika haraka kama vile matunda. Wakati zoezi likiendelea la kupakua matunda, Dr. Evans akatoka ndani. Siku hii alivaa suruali ya jinsi ya kaki, shati jeupe na kofia ya mzunguko ya rangi nyeupe. Akalisogelea lile gari, akasalimiana na wafanyakazi, kisha akashika tunda moja, akalitazama na kutabasamu, halafu akamwagiza mtumishi wake amwandalie juisi kutoka katika matunda yale yaliyokuwa yametoka shambani siku ile. Dr. Evans akazunguka zunguka katika makazi yake, akasalimiana na wafanyakazi na kukagua namna shughuli zilivyokuwa zinaenda, alafu akaenda kukaa katika sehemu ya kupumzikia pembeni ya bwawa la kuogelea. Maisha ya kustaafu baada ya kutumika taifa ni mazuri sana aisee. Napata kila kitu ninachokitaka na kwenda sehemu yoyote ninayotaka, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho nimekikosa. Ningelikuwa na mke, furaha yangu aisee, ningefurahia zaidi maisha ya kustaafu. Nimeishi mwenyewe kwa muda mrefu sana toka mamake Coretta alipokuwa amefariki dunia. Kwa nini nisitafute mwanamke tu wa kuishi naye? Amini siwezi kukosa mwanamke mtu mzima tu mstaafu mwenzangu na ambaye hana mume, ili niishi naye tu wakati huu hapa. Siwezi kabisa Dr. Evans akatolewa mawazoni baada ya simu yake kuita. Akaichukua na kutazama aliyepiga, akalazimika kuinuka na kukaa vizuri. Alikuwa ni Rais Dr. Fabian Kelelo. Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Evans baada ya kupokea simu. Mzee, shikamoo. Marhaba. Habari yako Dr. Fabian? Naendelea vyema mzee wangu. Habari za hapo nyumbani? Mimi ni mzima kabisa. Na siku mbili tu nimerejea kutoka Afrika Kusini. Nilikuwa nimekwenda kumtembelea binti yangu anafanya kazi huko. Akasema Dr. Evans, na mtumishi wake akamletea juisi akamwekea pembeni. Mzee, samahani kwa kusumbua, na jambo nahitaji ushauri wako. Najua ulisema kwamba nisikusumbue, lakini sina mwingine ambaye naweza kumkimbilia kwa swala kama hili muhimu. Akasema Dr. Fabian. Una tatizo gani Mheshimiwa Rais? Akauliza Dr. Fabian. Unakumbuka ile swala la yule mama Lucy Muganza? Ndio nakumbuka aliuawa, akajibu Dr. Evans. Ni kweli aliuawa, lakini kuna tatizo ambalo limejitokeza hapa, nahitaji unipe ushauri nifanye nini. Akasema Dr. Fabian na kukaa kimya kwa muda, kisha akasema, balozi wa Umoja wa Ulaya ametoka hapa Ikulu si muda mrefu sana, ameniletea taarifa kuwa kufuatia mauaji yale ya Lucy na mumewe, Umoja wa Ulaya wanataka kutuma wachunguzi wao kuja kuchunguza kujua chanzo cha mauaji ni nini. Umoja wa Ulaya? Akauliza Dr. Evans. Ndio mzee. Umoja wa Ulaya unataka kutuma timu ya wachunguzi wa kimataifa kuja nchini kufanya uchunguzi wa mauaji yale ya Lucy Muganza na mume wake Laurent, kwa madai kwamba Laurent alikuwa ni afisa katika makao makuu ya Umoja wa Ulaya. Hivyo lazima umoja huo ujiridhishe sababu za kuuawa kwake, akasema Dr. Fabian. Kama Umoja wa Ulaya nao wameingilia kati na kutaka kufanya uchunguzi, hii inatoa picha ya wazi kabisa kwamba hawa watu wawili, Lucy pamoja na mumewe, walikuwa ni watu muhimu sana kwao. Ulifanya vyema kabisa kuwaondoa mapema sana, na Dr. Fabian, huu ni wakati wako sasa kuweza kuonesha msimamo mkali kama rais. Usiwaruhusu wachunguzi hao wa Umoja wa Ulaya kuingia nchini kwa namna yote ile, akasema Dr. Evans. Lakini mzee, nikisema niwazuie wachunguzi hao wasiingie nchini, italeta picha kwamba kuna jambo ambalo nalificha kuhusu mauaji hayo, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, tatizo lako unataka uwe mwema na mzuri kwa kila mtu, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Usifanye mambo kwa kutaka tu watu wakuone mzuri, lakini bali fanya jambo kwa maslahi ya nchi. Huu ni mtego umewekewa, na ukienda kichwa kichwa utanasa. Usiwaruhusu kama wachunguzi hao waje hapa nchini kufanya uchunguzi. Weka msimamo kwamba hilo ni swala la ndani ya nchi na linashughulikiwa na vyombo vya ndani.
Huhitaji wachunguzi kutoka nje. Ukithubutu kuwakaribisha sebleni wataingia hadi chumbani. Hivyo nakushauri usiwape nafasi kabisa katika swala hilo. Simama na msimamo mmoja kwamba uchunguzi utafanywa na vyombo vya ndani. Umeelewa Dr. Fabian? Nimekuelewa mzee. Good. Unapaswa kusimama kama rais mwenye msimamo mkali usioyumba, lakini ukiwachekea hawa na kuwaonesha uoga, watakutawala na utafanya kila wakitakacho wao. Usitishwe na mtu yoyote yule au taifa lolote liwe kubwa au dogo. Hii ni vita, na mpaka hapa hesabu kwamba vita hii kwa asilimia kubwa umeshinda, kwani walimtegemea mno Lucy Muganza, na ndio maana hivi sasa wanahaha. Hata hivyo kuna kitu ambacho nataka kujua. Kwa nini wawe na wasiwasi hadi watake kutuma watu wao kuja kuchunguza mauaji hayo? Kuna kitu ambacho wamekiona au kuna taarifa yote ile ambayo wameipata inayowapa wasiwasi? Akauliza Dr. Evans. Kuna jambo ambalo alinieleza balozi ambalo mimi nadhani kwamba hata timu ambayo nilikuwa nimewatumia katika kufanikisha jambo lile hakulitilia maanani. Aina ya risasi zilizokuwa zimekutwa katika miili ya kina Lucy ni za bunduki aina ya Barrett M82. Hizi ni bunduki kubwa na hutumika kwa udunguaji. Bunduki hizi zipo katika kikosi cha jeshi cha operation maalum, kwa kuna wadunguaji wako pale. Majambazi ambao wanatajwa kwamba walikuwa wameua Lucy walikuwa na bunduki aina ya SMG na bastola. Umoja wa Ulaya walibaini hilo na ndio maana walikuwa wanataka wafanye uchunguzi. Akasema Dr. Fabian, kweli hapo lazima tukubali kwamba kuna kosa lilifanyika. Ilitakiwa baada ya kufanya mauaji yale wafuatilie hadi katika ripoti ya daktari, lakini wao walipomuua Lucy wakajua kwamba wamekwishamaliza kila kitu. Umoja wa Ulaya wanayo hoja ya msingi ya kuweza kutaka kuleta wachunguzi wao, lakini jambo pekee ni kusimama kidete kukataa kwamba hakuna mchunguzi yoyote kuingia nchini. Akasema Dr. Evans. Kitu kingine kilichonishtua Balozi Benjamin ni kuwa nilikuwa na taarifa kwamba Tanzania tunazo bunduki za aina ile ambayo ilitumika kumuua Lucy, na anafahamu kwamba tumezinunua wapi bunduki hizo. Anazo taarifa za silaha zetu, amezipata wapi? Akauliza Dr. Evans kwa mshangao sana. Hata mimi nimeshangaa kama ulivyokuwa umeshangaa wewe. Nimefikiria kumtimua nchini kwa kufanya ujasusi badala ya kazi iliyomleta hapa. Akasema Dr. Fabian kwa ukali sana, hapana, usimtimue. Huyu ni mtu anayepaswa kuchunguzwa sana kujua kwamba anapata wapi taarifa hizo nyeti. Naamini lazima kuna watu hapa nchini ambao anashirikiana nao hadi akafanikiwa kupata taarifa hizo nyeti sana. Ukimtimua nchini utashindwa kujua anaoshirikiana nao, hivyo na kushauri muache, lakini kuanzia sasa hivi anza kumchunguza kwa siri. Naamini kwamba kuna mengi utayafahamu kutoka kwake. Kama ameweza kupata taarifa kwamba tunazo bunduki aina ya Barrett M82, basi hashindwi kujua kwamba tuna vifaru vingapi, mizinga mingapi. Kwa ujumla huyu mtu anachokifanya ni ujasusi, lakini mvumilie na umchunguze kwa siri mno. Ni mtu hatari sana kwa taifa. Akasema Dr. Evans. Mzee, nakushukuru sana kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi. Fabian, akaita Dr. Evans. Na mzee, samahani nakuita Fabian kwani hapa nataka kuzungumza na wewe kama mwanangu na naomba unisikilize vizuri. Nakusikiliza mzee. Umeingia katika vita ya kiuchumi. Hii ni vita mbaya kuliko vita ya silaha. Unatunishiana misuli na mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa, teknolojia kubwa na zaidi sana ambayo tunaihitaji katika ukuaji wa uchumi wetu, lakini kwa kiasi kikubwa uchumi huo mkubwa wa mataifa hayo unategemea sana rasilimali zetu kama vile madini, mazao ya kilimo, mali asili na kadhalika. Kwa miaka mingi wamekuwa wakifaidika kwa kubeba rasilimali zetu, na kitendo cha kuvuruga mipango yao ya kutaka kuendelea kunufaika na rasilimali zetu kinakufanya uwe ni adui kwao, na kwa kuwa wana nguvu basi watafanya kila waliwezalo kuhakikisha kwamba wanakuzofisha au wanakuondoa katika nafasi yako wewe na wenzako ambao mnasimama pamoja. Hii ni vita mbaya sana, lakini kitakachoweza kukusaidia ni uimara wako na kufanya maamuzi sahihi yasiyoyumba. Watakutikisa, lakini usikubali kutikisika. Kutokana na misimamo yako nchi inaweza ikayumba, lakini wewe kama kiongozi mkuu simama imara, ipeleke nchi sehemu salama. Katika vita hii jaribu kuwa na watu wachache sana ambao utawaamini, ambao watakusaidia sana kupambana. Mapambano yanatakiwa yawe ni asili kubwa, hata viongozi wenzako wakuu hawapaswi kabisa kujua, kwani miongoni mwao wako wasaliti wakubwa. Ichunge sana jumuiya ya Afrika Mashariki isivunjike, na hasa kuvunjikia mikononi mwako. Naamini umenielewa Dr. Fabian. Akasema Dr. Evans. Mzee, nimekuelewa vizuri sana. Nakushukuru tena kwa ushauri wako mzuri sana na kweli kwamba nitaufanyia kazi. Akasema Dr. Fabian akaagana na Dr. Evans. Yule mzee amekuwa na msaada mkubwa sana kwangu kila pale ninapokuwa nimetingwa na swala zetu. Amenipa ushauri mzuri sana ambao napaswa kabisa kuzingatia. Kweli ni vita japo si ya vifaru na mizinga, lakini ni vita ya kiuchumi. Nitajitahidi kuweza kusimama imara na kupambana. Akawaza na kuchukua simu akampigia Austin na kumtaka afike Ikulu jioni Ana mazungumzo naye. Au sina wenzake walifanya kosa dogo ambalo sasa hivi linakwenda kutugharimu. Hata hivyo bado nitaendelea kuweza kumwamini na kufanya naye kazi nyingi za siri, akawaza Dr. Fabian. Paris, Ufaransa. Hali ya ubaridi iliyokuwepo nje ilimfanya bilionea Peniela aendelee kulivuta blanketi zito alilokuwa amejifunika. Kikubwa kilichomfanya asitake kubanduka kitandani licha ya kwamba tayari ilikuwa imekwisha gonga saa 2 za asubuhi ni mtu aliyekuwa pembeni yake ambaye asubuhi hii bado alionekana kuzidiwa sana na usingizi. Nahum, Nahum. Peniela akamuita yule jamaa ambaye alikuwa naye kitandani huku akimtikisa. Nahum akaitika kwa sauti iliyojaa uchovu mwingi. Peniela akamkumbatia na kumbusu. Ah, kumekucha haraka sana leo, akasema Nahum huku akifikicha macho. Usiku mzima wa jana hatujalala. Una pumzi za ajabu sana wewe Nahum. Hukutaka hata kuniacha, kila mzunguko ulipokuwa unaisha uliunganisha mwingine. Sikumbuki hata nilifika kilele mara ngapi jana. Wanaume kama wewe nadra sana kupatikana zama hizi. Nina bahati kwani hata Peniela akasita na kumtazama Nahum ambaye alikuwa na tabasamu tu. Mbona sita, unaogopa kumtaja aliyekuwa mumeo Matayo Murumbi? Akauliza Nahum na Peniela akashtuka sana. Umemfahamu vipi Matayo? Akauliza Nahum akatabasamu. Kabla ya kutongoza nitafuta kwanza taarifa zako na kuambiwa kwamba mumeo alikuwa anaitwa Matayo Murumbi na alifariki nchini Tanzania. Sikutaka kuwa na mahusiano na mwenye mume wake. Nilipopata uhakika kwamba uko mwenyewe ndipo nikawa nimeamua kufuata. Akasema Nahum na Peniela akawa yuko kimya. Nini kilimuua Matayo Murumbi? Akauliza Nahum. Samahani Nahum, waga sipendi sana kuzungumza swala hilo. Tafadhali naomba tusiongelee tena habari za Matayo. Tuko hapa mimi na wewe. Tufurahi wakati wetu hapa. Masuala yote ya Matayo tuyaweke pembeni. Akasema Peniela. Samahani mpenzi wangu. Akasema Nahum na kumbusu Peniela. Naomba dakika 2 nikawatazama watoto kama wamekwisha kwenda shule. Akasema Peniela na kumbusu Nahum, alafu akafunga vizuri nguo yake na kutoka. Baada ya Peniela kutoka, Nahum akawasha simu yake ambayo ilikuwa imezima. Zikaingia jumbe mbalimbali, akazipitia kwa haraka haraka na kisha akalitafuta jina la Ephraim akampigia. Nahum, kulikoni ukazima simu yako kwa usiku mzima? Akauliza Ephraim baada ya kupokea simu. Lazimika kuzima simu, nilikuwa niko na Peniela chumbani kwake na waga ninachukua tahadhari kubwa sana kila ninapokuwa niko naye. Akajibu Nahum. Kuanzia sasa hivi usisubutu kuzima simu, akasema Ephraim. Nitajitahidi Ephraim. Vizuri. Nilikuwa na kutafuta nikujulisha kwamba mission imekamilika na unatakiwa kuondoka haraka sana huko Paris kurejea Israeli. Akasema Ephraim. Mission imekamilika? Akauliza Nahum. Ndio. Ulitumwa kwa ajili ya kazi maalum ambayo tayari imekwisha kamilika na kitu kilichokuwa tunakitafuta tumekipata. Matayo Mulumba ameongea hivyo, hakuna tena sababu ya wewe kuendelea kukaa huko. Rudi nyumbani haraka sana. Akasema Ephraim na ukapita ukimya. Nahum, unanisikia? Nakusikia Ephraim, lakini hakuna cha lakini, rudi nyumbani haraka sana, kazi iliyokuwa umetumwa kwa imekamilika. Akasema Ephraim. Ephraim, naomba basi unipe muda wa wiki 2 tu ili nimwandae Peniela kabla sijatoweka. Akasema Nahum, tayari umeanza kupenda eh? Akauliza Ephraim na Nahum akawa kimya akishindwa hata kujibu. Nahum, hii ni kazi na upaswi kuruhusu moyo wako kupenda hata siku moja. Umekutana na wanawake wengi sana na wazuri, hujawahi hata mara moja kutaka kuzunguka mapenzini na kuonya isitokee kwa huyo mwanamke mweusi. Narudia tena. Narudia tena kuonya, usisubutu kutaka kumpenda Peniela. Ukisubutu kufungua moyo wako na utakufa kabla hujatimiza lengo lako, hivyo na kuonya, chunga sana hicho unachokifikiria ukifanya. Nakupa siku 3 kuanzia leo uwe umesharejea nyumbani. Baada ya siku hizo 3, akaunti zote zenye fedha zinazokutambulisha kama bilionea zitafungwa, kadi zako zote hazitatumika tena, utabaki na hati yako ya kusafiria tu kwa ajili ya kurejea nyumbani. Narudia tena, siku 3 kuanzia sasa hivi uwe nyumbani. Kitu kingine, kwa kuwa misheni imekamilika, tafadhali usiendelee kutumia fedha hovyo, kwani tunaona namna jinsi ambavyo unavyotumia fedha kwa fujo huko. Akasema Ephraim na kukata simu. Nahum alikuwa ni kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi. Akabaki amekaa kitandani ameshikilia tu simu yake. Alikuwa yupo katika lindi kubwa la mawazo. Sikuwahi kuona ugumu wa kazi hapo kabla, lakini leo kwa mara ya kwanza nadiriki kuichukia hii kazi. Nimetengenezwa kwa ajili ya kazi moja tu, ya kujenga mahusiano na wanawake wale ambao tunakuwa tunawahitaji katika misheni zetu. Nimekutana na wanawake mbalimbali, maskini, matajiri, wake za watu, viongozi, lakini sikuwahi hata mara moja kufikiria kama itatokea siku moja moyo wangu utamwangukia mtu ambaye ninamchunguza mimi. Imenitokea kwa Peniela. Nakiri kwamba sijawahi kukutana na mwanamke kama huyu. Sifahamu kama kuna kitu ambacho anakitumia kunivuruga akili yangu, lakini nimechanganyikiwa kwake. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nahisi kumpenda mwanamke ambaye ni huyu Peniela.
Nahisi furaha, raha ya ajabu kila ninapokuwa niko naye, lakini masharti ya kazi yangu hayaniruhusu kabisa kupenda. Na natakiwa ndani ya siku 3 niwe nimeshaondoka pale, sikurejea kule Israeli. Nitafanya nini mimi? Akajiuliza. Matayo Mulumbi alikuwa na faidi sana aise. Wanawake kama hawa ni nadra sana kupatikana zama hizi aise. Nitawezaje kumwacha Peniela eti? Hapa ndipo ninabaki njia panda. Je, niitikie wito wa kurudi nyumbani au niendelee tu kuwa na Peniela? Akajiuliza. Hapana, siwezi kumwacha Peniela bwana. Niko radhi kuachana na kazi yangu na kuwa naye tu. Matayo Mulumbi hataweza kutoka tena katika mikono ya Mossad, hivyo sina cha kuhofia hapa. Ninao nafasi kubwa na hata Peniela mwenyewe ananipenda pia. Mlango wa chumbani ukafunguliwa, Peniela akarejea haraka haraka na Nahum akaficha simu yake. Nimerejea, akasema Peniela na kujirusha kitandani na kumwagia mabusu Nahum. Vipi watoto, wanaendeleaje? Akauliza Nahum. Tayari amekwenda shule, nimekosa kuwasalimu asubuhi hii. Napenda namna jinsi unavyowapenda wanao, akasema Nahum. Ni kweli. Ni kweli nawapenda sana Malaika pamoja na Patrick. Unajua watoto hawa si wa kuwazaa mimi. Si wanao. Si wanangu wa kuwazaa, lakini baba ni Matayo. Kuna wakati mimi na yeye tuliwahi kuozana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Na huko alikoenda aliishi na mwanamke mwingine na akazaa watoto wawili. Kwa bahati mbaya yule mwanamke akafariki na kumwachia Matayo watoto. Tulipomaliza tofauti zetu na kurudiana, nikawachukua na kuanza kuwalea kama mama yao. Kwa sababu baada ya baba yao kufariki, mimi ndo nimebaki kama ndiye baba yao na mama yao pia. Akasema Peniela na Humu akabaki kimya. Maskini Peniela. Hajui kama mama yake yuko hai, anaendelea kupata mateso tu makali huko. Kwa nini tunawatesa watu namna hii? Kila mtu tayari anafahamu kwamba Matayo Mulumbi ameshafariki dunia. Hata watoto wake pia wanajua kwamba baba yao hayupo. Nahum akaita Peniela akamshtua Nahum kutoka katika mawazo. Mbona umezama katika mawazo ghafla? Akauliza Peniela. Kuna kitu ambacho nimekumbuka, nitakueleza siku nyingine. Vipi kuhusu watoto wako uliozaa na Matayo, wako wapi? Mimi na Matayo tumezaa watoto wawili na wote wako masomoni huko Canada. Unatamani kuwaona? Yeah, natamani sana kuweza kuonana nao. Unadhani kwamba watanikubali? Unadhani ninaweza kuvaa viatu vya baba yao? Akauliza Nahum. Peniela akamtazama na kutabasamu. Hakuna atakayeweza kuvaa viatu vya Matayo. Ni mwanaume pekee kabisa ambaye mguu wake ni mkubwa na kila atakayejaribu kuvaa viatu vyake vitampwaya tu. Matayo atabaki kwa Matayo, akasema Peniela. Kwa kunitazama nadhani kwamba ninaweza kuwa na asilimia ngapi ya Matayo? Akauliza Nahum na Peniela akacheka. Wewe bado mtoto wa mama wewe. Umekulia katika utajiri, hujui kabisa kuhangaika. Huwezi kuwa hata na asilimia 1 ya Matayo wewe. Kidogo labda pumzi tu ya kitandani, lakini hata hapo wenyewe bado huwezi kabisa kumfikia Matayo. Yule alikuwa na mapafu ya farasi. Mwendo wake si wa kawaida. Akasema Peniela na Nahum akamrukia. Kumbe unawapenda wanaume wenye mapafu ya farasi. Asingoja nikuoneshe kwamba si Matayo pekee mwenye mapafu ya farasi. Akasema Nahum na kuanza utundu wake, lakini Peniela akamsukuma. Nahum, hatuwezi kufanya saizi, tunatakiwa kuweza kwenda katika kikao cha bodi leo tujadili kuhusiana na ule mradi wa mvinyo tunaotaka kuanzisha. Peniela aligusia masuala ya bodi, Nahum akapatwa na mshtuko mkubwa sana. Peniela, kwa nini tusihailishe tu kikao hicho hadi siku nyingine? Leo nataka nipate muda mwingi sana wa kuwa na wewe. Au wewe upendi tupate muda wa kutosha wa kuwa pamoja? Kama ni miradi tutafanya tu. Wewe ni bilionea, mimi ni bilionea. Hivyo hatuna shida na pesa. Maisha ni mafupi sana, kwa kuwa tayari tunazo pesa, basi tujipe muda wa kutosha kabisa wa sisi kuweza kufurahi. Hakuna anayejua kesho yake. Sitaki itokee eti kwamba nimekufa alafu eti huko niliko nikana jilaumu kwa nini sikutumia muda wangu mimi vizuri na Peniela. Akasema Nahum na Peniela akatabasamu. Unataka kikao kifanyike lini? Baada ya siku 4 kutoka sasa. Siku 4? Ndio. Nataka siku hizi zote niwe na wewe tukistareheka tu. Peniela, maisha haya ni mafupi sana. Huwezi kujua nini ambacho kinaweza kutokea kesho, hivyo basi tutumie vyema kabisa muda tunaopata. Akasema Nahum na kumvuta Peniela akambusu na kuanza utundu wake. Haikupita muda, kipute kikaanza. Upande mwingine, jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa plastiki linakamilisha upasuaji wa kubadili mwonekano wa Telesia Muganza kwa mafanikio makubwa. Upasuaji huu unafanyika kwa siri kubwa katika hospitali moja kubwa ya jeshi, na baada ya upasuaji kukamilika, Telesia alihamishiwa katika jumba moja kubwa linalomilikiwa na rais wa Ufaransa kwa ajili ya mapumziko. Wanakuambia kwamba kwa ajili ya Telesia jumba hilo limewekwa vifaa mbalimbali vya matibabu ambavyo vingehitajika wakati wa kumuuguza, na madaktari wakaendelea kukaa karibu na Telesia Wakimhudumia. Kazi yao haikuwa imekamilika bado hadi pale ambapo bandage alizofungwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake zitakapoondolewa ndipo kazi yao itakapokuwa imekamilika. Nachojiuliza msikilizaji, ni nani huyu? Yani kwamba ataitwa nani Telesia Muganza baada ya kufunguliwa bandage? Kama vile ndo namuona Melanie ya Chuma anaingilia hapa. Sasa Melanie ya Chuma maisha yake ya mwanzo hayapo kwa sababu kwa mwanzo alikuwa ni Telesia Muganza. Atakapokuwa Melanie ya Chuma atafanya maajabu gani na kwa nini kifo chake kiwekwe kwenye siri lakini maisha yake pia yawe ni ya siri? Ilikuwaje ikawaje? Hii ni siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Iite mpango wa siri part 2, lakini hii ni season 1. Yaani kisa kipya lakini matukio mengi tumeanzia kule. Ukitaka umjue Matayo Murumbi ni nani, anaweza kufanya vitu gani, ubaya wake uko wapi? Lakini pia ukitaka umjue Habiba Jawadi anayetafutwa ni nani, tafuta msimu wa kwanza na wa pili wa simulizi iitwayo Mpango wa Siri. Lakini sasa hivi kama ushasikiliza uko hapa, ingia ndani ya SMix App, sehemu ya 4 inapatikana. Halafu huna haja ya kulipia sehemu za nyuma, utalipia sehemu kuanzia 5, 6, 7 na 8, sehemu mbili mbili kwa bei ndogo kabisa, afu unaendelea kuenjoy na kuburudika. Tukutane.